Katika wazee wetu tutaenda kuhojiana mambo mbalimbali, lakini mheshimiwa, tulikuwa tunaangalia hapa soka linavyoendelea, na katika kwenye soka letu kuendelea hapa kuna vipaji tunavitafuta kwenye kijiji chetu hiki. Wakati tunatafuta vipaji kuna mambo mengi tunayaangalia. Tunaangalia kwamba nidhamu ya vijana wenyewe na sisi tumewalea vipi. Unataka uniambie katika mashindano haya ya Vunja Bei nini ambacho umekiona mzee wangu?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza. Kwanza naweza nikasema kwamba tunashukuru. Kwanza kitu cha kwanza kilichotufurahisha kwanza, kumekuwa hakuna ubaguzi, na kwa mazungumzo uliyozungumza kwamba tumeona mtoto wa kike na daka, tukajiuliza wote kwamba nchi sasa imetutambua.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na sisi huku vijijini tunatambua kwamba sasa hivi mpira ni kazi.
Ndio.
Manake ndio hiyo, ni kwamba sisi sasa hivi tunavyoangalia hapa kwamba tunawasapoti vijana wetu ambao wanacheza sasa hivi mpira hapa.
Ndio.
Mimi ni mtu wa mkazi wa Luganga.
Ndio.
Ni mkazi wa Luganga.
Luganga ipi?
Hii hapa.
Mpya.
Hapa hapa Luganga, ila niko kata ya Ilolo.
Hapa pa. Okay. Ilolo.
Ndio manake.
Okay mzee, lakini tunasema hizi uchezaji wa mpira ni ajira haraka haraka.
Ehe. Ndio.
Tunaona wachezaji wengi sana ambao wako ligi kuu.
Ndo maana yake hata mimi mwenyewe nilipitia huko.
Ndio. Umepitia. Mipira yetu ya zamani sisi ilikuwa ni ya kujitolea.
Nimepita huko. Ya kujitolea ni pesa.
Sasa hizi ni pesa. Unawashauri vipi wa vijana?
Kwanza mimi nawashauri wasikate tamaa.
Ndio.
Kitu cha kwanza wawe na uvumilivu.
Yaani ndio.
Pili wawe na nidhamu.
Naam.
Katika mipira au ukitaka kupata ajira na upate jina, lazima uhakikishe unafuata kanuni za mpira.
Ndio.
Yaani unapofuata kanuni za mpira na kuwasikiliza viongozi wanaosimamia mipira, hao ndio wanaokusapoti wewe na kuonekana mbali.
Ndio.
Kwa sababu ukikaa tu hapa unakuwa unaanza kuonyesha tabia, pia mpira unadunda hata kama una kiwango.
Ndio. Sawa.
Ehe, kwa hiyo mimi naamini tu kwamba vijana wetu sisi tunaona, najua mpira wanaweza. Na baadhi ya watu tunaowaona hapo, nadhani hata nyinyi mpo hapa, tunaamini kabisa mambo wanakayoyaonyesha hapa ninyi mtayaona, na sisi tunajua kwamba hakuna mzaa, kwamba watoto wetu sisi tunawaombea wote kwa pamoja.
Ndio.
Anayefaa basi atapandishwa.
Kuna kama ni hivyo hivyo desturi. Sisi ni Travel TV, tunatembea sehemu zote. Maana yake tumetoka Migori tukaenda Izazi, hadi kadhalika tukaenda mjini, na leo hii tuko Pawaga maeneo ya Ilolo Mpya. Tuko na mama wetu hapa anayefanya biashara zake ndogo ndogo. Mama, sasa hizi.
Salama.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Naitwa Sofia Steven Tago.
Ah, Sifesti.
Sofia Steven Tago.
Okay, unafanya biashara hapa. Ah, umefanya biashara kwa kupitia mashindano haya. Sasa wewe wale ambao wanaandaa mashindano unawapa mawazo gani tena?
Waendelee kufanya hivi hivi kwa sababu wanaofanya hivi na sio wenyewe wanatupatia challenge ya kupata hela.
Naam. Ni kweli.
Ndio.
Lakini hivi vyakula mtoto amekula lakini?
Amekula.
Ah, tutaka tujaribu kumnunulia naye atuangalie kama anakulaje kulaje. Bwana, mimi nataka nichukue kiazi hapa. Hebu mama, naomba unige kiazi hapa niangalie na mimi nashibaje shibaje hapa.
Nini?
Hebu anacheza mpira, unaona na mpira saizi umekuwa ni ajira.
Ndio.
Na wewe una watoto kama hivi.
Ndio.
Unatoa mawazo gani kuhusiana na haya mashindano?
Kiukweli mimi napenda haya mashindano ya hivi hivi kwa sababu kuna vijana wengi afu wanapenda sana kucheza mpira au wengine wana nyota za kucheza mpira lakini ndio hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo tunatamani serikali kama inaangalia kweli basi iwape kweli fursa wa vijana wetu waendelee kwa hivi hivi.
Lakini tuna viongozi wetu wa kiserikali na wa kichama wako maeneo haya, lakini moja ya ilani kwenye chama chenu cha Mapinduzi na hali kadhalika vyama vingine huwa kusapoti michezo. Lakini unawaambia nini viongozi wa kichama na hali kadhalika wa kiserikali?
Sisi tunaombea viongozi wetu waendelee kuwa hivi hivi kwa sababu viongozi wetu ndo kama hivyo yani.
Naitwa David Said Msenga. Mimi katika shirika hili la mpira naomba kwa kweli iwe hivi hivi kila siku.
Hiyo hivi hivi kila siku. Lakini
Waongeze juhudi kwanza, walipo vijana vizuri.
Daudi, kuna watu wanaumia kwenye kuanzisha mashindano, yani kuna watu wanaumia wanatoa vitu vyao. Wewe ni moja ya kijana, huwezi kuwasupport.
Nipo tayari kusapoti
Utawasupport kwa namna gani?
hata kwa kuchangia kidogo kidogo.
Bwana Daudi naye amesema anachangia kidogo kidogo. Tuko Waswahili wanasema tunywele.
Tuinywela. Tuinywela.
Tuko na kitu hiki hapa ambacho Daudi anapiga. Kwa hiyo Daudi bwana, nashukuru sana, ngoja niweke hapa. Bwana karibu.
Asante. Mimi naitwa Juma Yusufu Mwenda.
Ndio Juma.
Kwa hiyo mimi nashukuru kufika hapa na kuleta timu ziweze kuchezea za kata hadi kata, na bado nashukuru kwamba timu yetu imeshinda goli 2-1, na saizi tena imeingia timu nyingine imefeli kufika, na hii inayocheza ni timu yetu tena ya kata hiyo hiyo ya Ilolo Mpya. Mimi nashukuru, niwatakia wachezaji bora Waendelee kucheza ili tuweze kufanikiwa.
Lakini.